Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi ambao anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tunashukuru Mungu kwa mema mengi ambayo anazidi kutenda. Tuendelee kujiweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee tu kumtukuza Mungu kwa yote. Tunapomtukuza Mungu, tunapomtumainia Mungu, hutulinda, hutuongoza na hututetea katika maisha. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 10. Yesu na wanafunzi wake walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, aliwatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia, "Nendeni hadi kijiji kilicho mbele yenu na mtamkuta punda amefungwa na mtoto wake. Kama mtu akiwauliza sababu, mwambieni Bwana anawahitaji, naye atawaachieni mara." Jambo hili lilifanyika ili yale yaliyosemwa na nabii yatimie. Waambieni mji wa Sioni, tazama mfalme wako anakujia, ni mpole na amepanda punda, mwana punda, mtoto wa punda. Hivyo wale wanafunzi walikwenda wakafanya kama Yesu alivyowaagiza. Wakamleta yule punda na mtoto wake, wakatandika nguo zao juu yao, na Yesu akaketi juu yake. Umati mkubwa wa watu wakatandaza nguo zao barabarani, na watu wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza barabarani. Makundi ya watu waliomtangulia na wale waliomfuata wakapaza sauti, "Sifa kwa mwana wa Daudi! Abarikiwe huyo ajaye kwa jina la Bwana. Sifa kwa Mungu juu." Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, mji wote ukajaa ghasia. Watu wakawa wanauliza, "Huyu ni nani?" Watu katika ule umati wakasema, "Huyu ni Nabii Yesu kutoka Nazareti, mji wa Galilaya." Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nendeni hadi kijiji kilicho mbele yenu na mtamkuta punda amefungwa na mtoto wake. Wafungueni mkawalete kwangu. Nendeni hadi kijiji kilicho mbele yenu na mtamkuta punda amefungwa na mtoto wake. Wafungueni mkawalete kwangu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Punda na mtoto wake wamefungwa, inahitaji wafunguliwe.
Punda na mtoto wake wamefungwa, wanahitaji wafunguliwe. Tumsifu Yesu Kristo. Punda na mtoto wake wamefungwa, wanahitaji wafunguliwe. Yaani wewe umefungwa, watoto wako wamefungwa, mnahitaji mfunguliwe. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyefunga watoto wako ndio yule yule aliyefunga wewe. Haitakikani uwe mahali ambapo uko dakika hii, inatakana uwe umepiga hatua. Inatakana uwe umesonga mbele. Inatakana uwe mahali pa utofauti, sio wewe tu peke yako, pia na mtoto wako. Watu wengi wamefungwa pamoja na watoto wao, lakini hata hawajui. Wanafikiria ni kawaida ya maisha. Wanafikiria ni kawaida ya maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Punda na mtoto wake wamefungwa. Kwenye somo letu la leo, Yesu na wanafunzi wake walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, aliwatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia, nendeni hadi kijiji kilicho mbele yenu, na mtamkuta punda amefungwa na mtoto wake. Wafungueni mkawalete kwangu. Punda amefungwa na mtoto wake, wafungueni mkawalete kwangu. Tumsifu Yesu Kristo. Haitakikani wawe katika hiyo hali, inatakana wawe wanatumika, wao wanafanya kazi, wao wanajiendeleza na maisha. Punda amefungwa na mtoto wake, mtawakuta wako tu hapo mahali pamoja. Ndio nimesema watu wengi, wazazi wengi na watoto wao wamefungwa, na wengine hata hawana habari. Wanafikiria ni kawaida tu kuwa jinsi ulivyo. Sio kawaida. Sio kawaida. Sio kawaida. Umefungwa.
Na pamoja na mtoto wako. Unapopata mtu amekufunga wewe na kufunga na watoto wako, huyu ni mtu mbaya sana. Kwa sababu unasema hata ni heri nifunge mimi, aache mtoto wangu. Mtoto wangu ataendeleza kizazi, lakini amekufunga wewe na pia amefunga mtoto wako. Yaani huyu ni mtu mbaya sana. Huyu ni mtu mbaya sana. Hakutakii. Hakutakii, anataka akumalize pamoja na familia yako na ukoo wako wote. Ndio maana amekufunga wewe na kufunga na watoto wako. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini siku ya leo Kristo ametoa amri ukafunguliwe pamoja na watoto wako. Ukafunguliwe pamoja na familia yako. Kristo ametoa amri ufunguliwe. Haitakani uendelee kukaa mahali ambapo uko saizi. Hapana, tunakufungua. Nafunguliwa, maisha yako yabadilike, watoto wako wasonge mbele, uwe na maendeleo, uwe mtu tofauti katika jamii. Maisha unayoishi na watoto wako sio ya kwako, ni kwa sababu mtu, nguvu fulani zimekufunga na kukuweka mahali pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, utajuaje umefungwa? Utajuaje umefungwa? One, ukifunga mtu, ukifunga ng'ombe, ukifunga kitu, inamaanisha kitakuwa mahali pamoja. Maisha yako iko na stagnation, hausongi mbele, uko mahali pamoja. Uko mahali pamoja. Kama ni kazini, ni hapo tu. Wengine wanasongeshwa, wanapewa promotion, wanapewa nini, wewe uko tu mahali pamoja. Unaona, ukiangalia utapata ni wewe na watoto wako. Wewe kwenye uko mahali pamoja, watoto wako mahali penye wako mahali pamoja, hawasongi mbele, hawapigi hatua katika maisha, wako tu.
Ukijaribu kufanya chochote hakisongi, uko mahali pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Pili, unawekewa kiwango. Kwa mfano, ukifunga ng'ombe, umeifunga kamba ng'ombe haiwezi kula nyasi zaidi ya urefu wa kamba yake. Sasa watu wanakupimia. Kama ni kipato, unapata tu kidogo kidogo kidogo, huwezi pitisha 10,000, huwezi pitisha sijui pesa ngapi, wamekuwekea kiwango. Wamekuwekea nini? Kiwango, limit katika maisha. Wamekuwekea limit katika maisha, huwezi songa mbele, hauwezi kupitisha kiwango ambacho amekuwekea. Pengine familia yenu wamewekea kiwango, hamwezi soma mpaka secondary, au mkifika secondary hata hamwezi maliza. Hakuna mtu anaenda university, kuna mtu anaenda college, umewekewa kiwango. Ni hapo tu. Umewekewa kiwango katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Magonjwa, pengine hata magonjwa ya kufanana, mama pressure, watoto pressure, wazazi kansa, watoto kansa, wazazi depression, watoto depression, wazazi arthritis, watoto arthritis. Unaanza kushangaa, mbona wamewafunga? Mmefanya nini? Mmefungwa magonjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kukaa mahali pamoja, hata ukipanga uhame unashindwa. Kwa mfano, unaweza kuwa unaishi kwa nyumba ya kukodisha, unasema nimechoka hapa, wacha nihame nihamie mahali pengine. Hauhami. Kwa sababu gani? Mwenye amekufunga hajakufungua, amekufungia hapo. Kaa hapo, hapo ndiye amekuweka. Kwa hivyo hata ukipanga uhame huwezi. Haufanyi, hauwezi hama.
Kuwa kwenye hali ambapo wazazi hawezi saidia watoto, watoto hawezi saidia wazazi, kwa sababu wote mmefungwa na familia. Wazazi hawezi saidia watoto, watoto hawezi saidia wazazi, wote wamefungwa, wote hawana kitu. Umaskini umeshika katika mikono za kila mtu. Wazazi maskini, watoto maskini, hamuna mtu ambaye ako na kitu chochote cha kusema ninaweza nikawasaidia wazazi wangu. Hakuna kuna mwenye ako na kitu, wote wanaangaliana tu hivi. Ule umaskini wa kupindukia, kwa sababu wamefunga njia zote za kipato. Kutengwa na watu ambao wangekusaidia. Ukifunga ng'ombe huko shambani huko chini, nani anaenda huko shambani kama sio wewe mwenyewe ulioifunga? Unajua umeifunga wapi? Itakaa huko, usipoenda kuitoa italala huko. Sasa unapata umetengwa na watu, haukutani na watu ambao wanaweza wakasaidia maisha yako. Haukutani na watu ambao wanaweza wakabadilisha maisha yako. Haukutani na watu ambao wanaweza wakabadilisha maisha yako. Kwa sababu kwenye umewekwa hata hakuna mtu hata hakuna mtu anafikiria kuenda huko. Unaenda tu huko, ni wewe ndio huko tuko peke yako, na mwenye alikufunga ndio anajua alikufunga wapi, ndio anaweza kuja kwa kufungua. Tumsifu Yesu Kristo. Hasara za kila aina, chochote ambacho unafanya ni hasara. Hakuna hatua ya kusonga mbele. Mahusiano yanaharibika, wengine mimba zinatoka toka bure kwa sababu kufungwa mahali haitaki usonge mbele. Haitaki ufanye nini? Usonge mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kamba gani zinatumika kufunga watu? Haya na mambo mengine yanatendeka, nimetaja tu kidogo. Wanatumia kamba gani? Kamba ya uchawi, kamba ya laana, kamba ya nguvu za uganga, za ushirikina. Wanachukua fedha zako wanakufunga, wanachukua nguo zako wanakufunga. Wanatumia vitu vingi ambavyo sio vyake Mwenyezi Mungu kukufunga wewe, kukuharibu wewe, kufanya wewe usiendelee, Usipige hatua katika maisha. Lakini siku ya leo ni siku ya furaha kwamba Kristo ameamurisha wakufungue. Kwa hivyo wewe ambaye unasikiliza hili somo, yeyote ambaye amefungwa anaamurishwa katika jina takatifu la Kristo aweze kukufungua. Kristo ametuma mitume wake, wanafunzi wake, nendeni fungueni. Sisi mapadri ni wanafunzi wake, ni wafuasi wa Kristo. Tumeamurisha tuje tukakufungue, utoke kwenye hali, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana katika jamii. Inahitajika utumike. Inahitajika utumike, ufanye mambo makubwa ya Mungu. Uendelee kuliko mahali ambapo uko saizi. Ufanye huduma ya Mungu. Kwa sababu Mungu alikuumba na baraka nyingi. Mungu alikuumba na mambo mengi mazuri. Mungu alikuumba na mambo mengi mazuri yake. Songa karibu na Mwenyezi Mungu, atakuokoa. Hizo vitu zinaenda kuachilia na unaenda kuanza maisha mazuri, maisha ambayo ni matakatifu. Watakuona ukitumika. Baadaye punda na mtoto walimbeba Yesu. Watakuona ukitumika, waliokufunga watakuona ukifanya kazi. Walifikiria utakaa tu chini, unafunguliwa. Nini na kufungua siku ya leo? Maombi, misa takatifu. Ambia Mungu, ambia padri, naona maisha yangu imekwama, nisomee misa takatifu ya kunifungua. Toa na sadaka yako. Haujui walinunua kamba za pesa ngapi kukufunga wewe. Unapoambiwa utoa sadaka unafikiria, oh father, nataka tu sadaka yangu na nini. Kaa nayo. Kaa nayo. Sadaka hufungua mambo, hufungua watu wengi, hufungua biashara. Hizo biashara zako ambazo zinakutesa zitolee sadaka. Utashangaa jinsi Mungu atakavyokufungua na kuweka mambo yako vizuri. Ishi maisha matakatifu. Ita mapadri wa kubarikia kazi, wabariki watoto, nini na nini. Utaona Mungu akitenda. Tumsifu Yesu Kristo. Utaona Mungu akifanya nini? Akitenda. Tuombe Mungu atusaidie. Tufunguliwe. Nyinyi wote ambao mnanisikiliza muweze kufunguliwa ili murudie maisha yenu jinsi Mungu alivyowaumba. Maisha ya baraka, ya kumtukuza Mungu na kuishi tu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, na kushukuru kwa wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo, na kushukuru kwa maisha ya kila mmoja wetu. Kwa njia ya kipekee, Mungu, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha na damu takatifu Yesu Kristo juu yetu sisi wote. Maisha ya watoto wako yamebaki mahali pamoja. Wamewafunga watu, wamewafunga, wametumia nguvu zao, wametumia giza, wametumia sijui kama aina gani ya kamba, wamefunga maisha ya watoto wako, watoto wako hawasongi mbele, wamekwama mahali pamoja. Dakika hii naachilia fire, naachilia nguvu za Mungu, nguvu za Mungu juu ya watoto wako, na katakata aina zote za kamba ambazo zimetumika kuwafunga. Watoto wako waweze kuwa huru, watoto wako wawe huru na waweze kuendelea na maisha yao vizuri. Damu takatifu Yesu Kristo iondoe mabaya, magonjwa iwaachilie, vifungo za magonjwa, za umaskini, za ufukara, za stagnation, za kutopata mchumba, za kutooleka, za kutooa, zinaziondoa zote in the mighty name of Jesus. Natuma fire, sikia moto ukipita katika mwili wako, chomeka hizo kamba, zinakatika, zinakatika na kukuachilia, ukipata ushindi, ukipata uhuru na ukipata mema mengi kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Tembea damu takatifu Yesu Kristo, tembea na uponyaji wako, tembea na ushindi, tembea na miujiza mikubwa. Katendea watoto wako, kawafungue, wapate amani na wapate uponyaji na wawe na maisha mazuri, maisha ambayo ni matakatifu. Unapowafungua Mungu, watoto wako wakatumike, wakafanya kazi ya Mungu, wakajiendeleze na maisha yao yakabadilike. Natangaza surprise miracle juu ya maisha yao. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee tuweze kufunguliwa na tukatumike kufanya kazi ya Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.